Ya Mungu. Bwana vizuri. Ndio maana Yesu wakati yupo, shetani alimwendea kwa Zaburi ya 91 akasema jirushe utafanya nini? Maana yake alisoma maandiko akamwendea. Semeni kilichoandikwa yeye akakigeuza. Sema jirani, unaelewa? Kutoka 17, 15 na 16. Angalia nini kinatokea kwenye ulimwengu wa nuru na hiki ndio kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sema akajenga madhabahu akaita Jehova Nisi. Andika, kumbe kila madhabahu yana jina. Sema kila madhabahu ya nini? Utanielewa baadaye. Andika tu ninavyoenda kufafanua utanielewa. Maana yake nini? Feni mbona mmefungulia au mko rohoni sana wote? Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Pigia Yesu makofi. Haina maana kusema Mungu umtaki. Haina maana kusema Mungu anafurahia mateso, lakini iko madhabahu ya mateso. Kwa mfano kwenye ukoo inaweza ikawapo madhabahu ya ulevi. Sema madhabahu ya ulevi. Akajenga mtu mmoja akasema ukoo huu watatembea na roho za ulevi. Ndio maana ni vyema sana kabla hujaoa na kuolewa ujue ule ukoo unatembea na roho ya madhabahu gani. Bwana mzuri. Kwa hiyo unashangaa ile familia nzima inatembea kwenye roho ya ulevi. Hata kama mtu ameokoka lakini anajificha, anapiga moja ka moto moja ka baridi. Bwana mzuri, anaenda anapiga tena. Bwana mzuri, anaenda anapiga tena. Maana yake iko madhabahu ya mateso ambayo kwenye ulimwengu wa roho imemshikilia. Bwana mzuri, sema jana, unaelewa? Kwa mfano iko madhabahu ya maskini. Sema madhabahu ya maskini. Iko madhabahu ya maskini ambao kwenye ukoo ipo imesimama. Hiyo madhabahu ya maskini watakufa wote, wanapozaliwa wengine, lakini bado inawagandamiza. Ndio maana unashangaa kila unachokifanya wenzio wanafanikiwa, wao hawafanikiwi. Bwana mzuri, sikiliza, unaweza ukasema labda makanisani nini na nini wapigaji. Unaweza ukaenda hata kwa waganga wa kienyeji ambao Shinikizo ili kujificha machoni pa Midian. Ehe, endelea. Sema ili kujificha machoni pa Midian. Yaani huyu Gideoni ameshaokoka, lakini iko madhabahu. Anasema hivi, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe ewe shujaa. Wala vizuri, yaani Mungu yuko pamoja naye, ni shujaa, lakini bado anaendelea kuteseka. Wala vizuri, bado iko madhabahu ambayo inamtesa, iko madhabahu ambayo inamgandamiza. Haina maana kusema uwepo wa Mungu hauko juu yako, haina maana kusema Roho Mtakatifu amekuacha, haina maana kusema mkono wa Mungu umepunguka juu yako, lakini iko madhabahu inayotesa maisha yako, na leo ndio Yesu amenituma kwenda kukutoa kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema sema anatoka. Anakwambiaje? Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nami, mbona mambo haya ya aibu yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema sio Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Wajua vizuri? Andika hivi, sema madhabahu ya mateso yanainua watu wa kutawale maisha yako, yanaweza kainua wachawi watawale maisha yako. Madhabahu ya mateso yako yanaweza kainua magonjwa yatawale maisha yako. Madhabahu yako yanaweza kainua giza itawale maisha yako. Yanaweza kainua faraka zitawale maisha yako. Yanaweza kainua chochote unachokifanya kiwe chini ya utumwa. Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Sikilize kwambie, kama nyumbani kwenye asili ya mababa na mababa yako madhabahu yameandikwa kuchelewa, yameandikwa kwa nini? Kuchelewa. Lolote utakaofanya lazima uchelewe. Nakwambia mahali pa kutembea siku 3 utatembea siku 300. Lolote unaofanya unachelewa. Lolote unaofanya unachelewa. Maanake iko madhabahu ya mateso ambayo inasimama kukuchelewesha. Yaani ametokewa na malaika, lakini bado yale madhabahu yanakataa Gideoni asiwatawale wa Midian. Baada ya kuiangusha madhabahu ile, tunamwona Gideoni anawatawala wa Midiani. Wanyazuri, endelea pale chini. Sema jana, unaelewa? Nisikize vizuri. Kama kwenye ukoo, nisikilize, kumeandikwa madhabahu marufuku kuishi na mke mmoja, hata uokoke. Usipokuwa na akili marufuku. Wanyazuri? Nini? Marufuku. Marufuku kuishi na mke. Kama madhabahu ya mashangazi yamesema marufuku kuishi na wanaume wawili na mwanamume mmoja, marufuku. Wanyazuri? Babu, nisikilize vizuri. Babu, sema babu. Alikuwa na wake 20. Akaja mwinjilisti akawa na wanawake 15. Wanyazuri?
Amina.
Akaja katikisika hapa akaokolewa, akawa na wanawake 7.
Amina.
Ukaja mlokole mwenzangu, umeokoka, umejitahidi sana, una wanawake watatu. Hebu jipigie makofi, umejitahidi.
Amina.
Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Hebu jipigie, yaani umeshaokoka, yaani umeshavuka nini? Maana yake kinachokusumbua, sikiza vizuri. Njoo akili wewe. Ngoja kwanza mabifasi, njoo, njoo. Mwite mke wako. Sasa anaitwa nani? Malkia. Sasa kwa mfano, hebu nisikilize vizuri huko. Acha umbea wewe basi.
Amina.
Mfano huyu nyumbani kwao iko madhabahu imeandikwa marufuku kuishi na mke. Itikia basi. Na mke mmoja. Anamuita Malkia hapo. Hebu piga makofi wengi wengi. Unaelewa vizuri? Acha ukorofi. Unajua wengine wakwambiaje, muulize mzee wa kanisa Peter Mtalasa msimamishe malkia wake. Hao ni wakofi mzee wa kanisa. Unaona?
Ili tumfahamu baba.
Hao ni wakofi, nasikia sauti. Huyu ikiwepo leo, wanazuri, marufuku kuoa mwanamke.
Wanazuri, huyu anaweza kaokoka lakini ikaingia kwa huyu. Wanazuri, huyu akawa na kiburi kuliko Eli ongozane na mbuzi. Unaona, hujanielewa vizuri hapo. Huyu anaweza kawa na kiburi akaanza kumdharau mume wake. Anasema maji kwa wewe una mikono. Wewe nichemshie maji kabla nijue kuna maji gani. Ni nzuri, anakuwa na majibu ya aina, lakini chanzo sio huyu. Chanzo ni ile madhabahu ambayo imeandikwa hakuna kuishi na mke mmoja, jibu na mke. Kwa hiyo huyu atakuwa na kiburi, ataanza kumwona mume wake kama sio nini, ataanza kumwona mume wake sio kitu. Hata kama mnamshauri anasema nani mwanaume yule na wewe. Wanaozuri. Sasa lengo lake huyu, hata kama ameokoka, akiwepo awe ni mchungaji, awe ni mtume, awe ni nabii, asipokuwa na macho ya kiroho ataanza kumwona ni mkorofi. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri eh? Anakusema yaani una kiburi sana. Kwa hiyo unamjibu hivi. Tutasema Elisha au mwanamke mwingine. Unaelewa vizuri? Au mwanamke huyu baada ya kuondolewa kwa Elisha, akili zinamrudia. Hivi mimi nilikuwa nafanya nini? Unaelewa vizuri eh? Ataanza kujipendekeza kurudi. Unaelewa vizuri eh? Maana yake sasa Elisha ataanza kumuona yule ni mkorofi. Kumbe Elisha inatakiwa awe na akili, aangalie ni nini kimeandika kwenye ulimwengu wa roho. Kilichoandika kwenye ulimwengu wa roho ni mateso kupitia ndoa, uwe mwanaume uwe mwanamke. Kwa hiyo Elisha kabla hajamnyoshea mkono yule, anza kushughulika na yeye na madhabahu upande wake. Hebu piga makofi, acha wivu. Piga Yesu makofi. Kwa mfano kwenye ulimwengu wa roho, nimesahau jina nani? Aha. Hebu piga makofi mbele. Unajua nakuwa rohoni mara kwa mara. Aha. Sasa kwa mfano nani? Aha. Eh? Aha. Sasa kwa mfano kwa kina Malkia iko madhabahu imeandikwa marufuku kuishi na mume. Sema na mume nini? Kwa hiyo unashangaa nyumbani kwao wote wanateseka leo tatizo. Awe nani, awe nani, awe nani. Sasa huyu anamuita nani? Nimesahau. Sema basi acha wivu. Anamuita nani? Aha. Sasa kwa mfano ile madhabahu, sikiliza, ile madhabahu, sema ile madhabahu marufuku kuishi na mume. Wewe ndio nani eti? Eh? Aha. Elisha, semeni ya mwingine nani? Sasa Elisha anaanza kumdharau nani? Ile roho inachomoka, inaanza kumpa Elisha roho ya michepuko. Sio kila wanaume wanaofanya michepuko wanapenda. Muda mwingine ni madhabahu ya nyumbani kwenu imeandikwa nini? Hapo uwezo ukapiga makofi. Na mwambie jirani yako, sio wewe unafanya michepuko, sio wewe, ni madhabahu ya upande wa mume wako. Sasa huyu binti anasema ya kwamba yaani mwanaume hafai kabisa, hata mama mkwe, hata dada mtu, hata mdogo wangu niondoke. Wale uzuri, akishaondoka ile roho inamwachia nani? Elisha. Lakini kumbe ile roho ya madhabahu ya mateso, shida sio Elisha, shida ni yeye. Kabla hujamnyoshea mwenzio kidole, jikague kwanza wewe nyumbani kwenu mkoje. Jikague wewe nyumbani kwenu unaishi vipi. Jikague wewe nyumbani kwenu mkoje, ndio utakuwa salama na maisha yako.